Kama mita 500 kutoka zizi la ng'ombe wake lilipo, ndipo ghafla watu wanne walijitokeza kutoka porini wakiwa wamebeba mafimbo, na mmoja kati yao alikuwa amebeba silaha ambayo alikuwa ameificha. Sasa baada ya kusimamisha watu hao, marehemu alitaka kutii wito wao akasimama, lakini baada ya kusimama, mmoja kati ya wale watu alimtokeza akapiga fimbo kioo cha mbele cha gari.
Pia Kamanda Malimi amesema kuwa Rwegasira Godwin mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Kyema, Bukoba vijijini, ambaye alikuwa akiishi peke yake katika nyumba ya familia, alikutwa ameuawa na watu wasiojulikana siku moja kabla ya tukio la kijana huyo. Alionekana akiwa na vijana wengine wawili katika klabu ya pombe. Na katika tukio jingine amesema wanandoa wawili ambao walifika katika kijiji cha Nkararambe, kata ya Nyakuhura, wilayani Biharamulo, walifariki dunia kutokana na kukosa hewa katika nyumba waliokuwa wakiishi.